Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang' Teresia Irafay leo Oktoba 3 amefungua mafunzo ya siku 5 kwa maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya halmashauri na kata yatakayowasaidia kusimamia utoaji wa mikopo ya halmashauri ya asilimia 10 kwa makundi ya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, Irafay amewataka maafisa maendeleo kwenda kuibua vikundi vyenye miradi yenye tija ambavyo vitaweza kutoa ajira katika jamii. Awali akitoa taarifa, mkufunzi wa mafunzo hayo Issa Rupia amesema mafunzo ya namna hiyo ni matakwa ya serikali ili kuwasaidia wasimamizi wa mikopo hiyo kutambua kanuni mpya ya mwaka 2024. Kwa upande wao, maafisa maendeleo waliopata mafunzo hayo wameeleza namna yatakavyowasaidia katika usimamizi wa mikopo kwa vikundi pamoja na urejeshaji wake.
Mafunzo haya yanakuja baada ya agizo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mikopo ambayo ilisitishwa toka Aprili mwaka jana 2023 imerudi na inaanza rasmi kutolewa. Kwa mafunzo haya yanalenga utoaji, ni mafunzo ya mikopo juu ya usimamizi na utoaji wa mikopo hiyo kwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu, kwa wasimamizi ambao ni maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya kata, ikiwemo pia na ngazi ya halmashauri. Wote tuweze kujengeana uwezo. Na mafunzo haya yanakuja kwa sababu kuna sheria, kanuni na mwongozo ambao kwa namna moja au nyingine serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imezifanyia marekebisho, ikiwemo kanuni ya mwaka 2019 na kufanyiwa marekebisho kwa kanuni ya mwaka 2024 pamoja na mwongozo wake.
Kundi la vijana lilikuwa linaishia miaka 35, lakini sasa kwa kanuni hii mpya kundi la vijana wamepandisha umri mpaka miaka 45, kwa maana kwamba ni kundi ambalo bado lina nguvu ya kuweza kufanya ujasiriamali, lakini pia kufanya shughuli za kiuchumi. Lakini pia katika kanuni hii imetupa sasa nafasi ya kuhakikisha kwamba mikopo yote inayotolewa inarejeshwa, kwa maana kwamba sasa kwa kile kikundi ambacho kitashindwa kurejesha mikopo hii kwa wakati, wanatakiwa kupewa notisi ya siku 7. Baada ya hiyo watapewa notisi ya siku 30, na baada ya hapo sasa taratibu za kuwachukulia hatua za kisheria zitaweza kwenda kuchukuliwa.
Kwa hiyo kwa upande wenu mimi ni waase kwenda kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu mkubwa, lakini kwa weledi, kwamba kuna wakati hizi kanuni kuna baadhi ya makundi ambayo yametolewa kabisa ambayo hayatakiwi kupata mkopo, ikiwemo mimi na wewe, si ndio? Hii mikopo tunaitaka sana lakini haituhusu. Sasa isije kuwa tukawa sasa sisi ndio chanzo cha migogoro au chanzo cha kuleta mafarakano kwenye jamii, kwamba fulani ni mtumishi wa umma na yeye kapata mikopo, au fulani sijui ni mheshimiwa diwani naye kapata mikopo. Inategemea sasa. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenda kufanya hizi kazi, uhamasishaji, lakini na taarifa kwamba anayetakiwa kupata mkopo hatakiwi kuwa ana mkopo mwingine katika halmashauri hiyo. Kwa hiyo mviangalie hivyo vitu, tusije tukajikuta tunarundika mkopo kwa mtu kwa kikundi X ambacho tayari kina mikopo. Uzuri mifumo ipo na inasoma, si ndio? Kwa hiyo tunawapa wale ambao kwanza wanajitambua, pamoja na kwamba wewe ni una hali ya chini ambayo unahitaji mikopo hiyo, lakini jitambue. Lakini pili, kazi ambayo inapimika, inashikika, inasemeka. Kwa hiyo mimi muda wowote tu nitapita, kwa sababu hizi ni bilioni za Mheshimiwa Rais, ni bilioni za viongozi ambazo tunazisimamia sisi tuliopewa dhamana ya kusimamia kwa niaba yao. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa wabunifu, kubuni kwa niaba yao, lakini mwisho wa siku kuwawezesha wabuni wao. Kama eneo lina mazao mengi, mavuno na nini, kuanzisha kiwanda kidogo kwa ajili ya uchakataji wa mazao hayo, kuongeza thamani, ndio vitu tunatamani kuviona. Unawawezesha wananchi kupata uhakika wa soko la bidhaa ambazo watakuwa Wanaziandaa sasa katika kijiji au kata husika. Kwa hiyo pamoja na kutoa mikopo hii, muangalie pia kuna vikundi vingine vinahitaji labda mikopo mikubwa. Itoeni tu, mimi I don't have any problem. Mikopo sio ya kugawa kama pipi au mikopo sio ya kutoa kama sadaka. Kwa hiyo mtu akija hapa anaomba milioni 100 na mnaangalia kabisa kwamba hiki kikundi kina uwezo wa kufanya hii kazi na urejeshwaji ukafanyika, ni kikundi chenye tija. Kwamba kikundi hiki tukikipa milioni 100 au milioni 80 kinafanya 1, 2, 3, pale kutakuwa kuna kukuza ajira, ambao pia sio wana vikundi. Yaani wana vikundi wao wanakuwa mabosi, si ndio? Wanafanya kazi lakini pia wana uwezo wa kuajiri. Kwa mfano kikundi kikawa na ghala la mazao, kwa unakuta kuna watu watakuwa ni makuli wanabeba mizigo ile, kuna wakina mama watakuwa wanafanya usafi mazingira yale, sijui kuna nani, wote kwa pamoja. Wakati huo mimi nasimamia urejeshwaji kwa maana ya ninyi, lakini wakati huo kina mama wengine wamepata ajira pale, lakini wakati huo kama kutakuwa na mambo ya kuongeza thamani kwenye viwanda vitakapokuwa vimeanzishwa vikubwa na vya kati, maana sihitaji viwanda vidogo kwa kweli. Sasa hivi kadri tunakoelekea tuwe na viwanda vikubwa na viwanda vya kati. Bidhaa zetu tunazozilima huku kwa maana ya mazao ya dengu, mazao ya mbaazi, mazao ya mahindi, maharage, tuvirefine, tuvifanyie package. Yaani at least kwenye tarafa 5 tupeane changamoto. Angalau katika kila tarafa tufanye jambo kubwa linalohusiana na miradi ya inayotokana na asilimia 10. Lakini tukigawana milioni mbili mbili, milioni tatu tatu ina tija. Kwenye milioni 2, milioni 3 kuna ajira itatoka hapo.
Tumepokea mafunzo kwa awamu hii ambayo baada ya mikopo kusitishwa sasa hivi imeachiliwa na tumeanza kupokea mafunzo kutoka kwa wataalamu wetu ambao walienda mafunzo Dodoma. Sasa wanatupatia mafunzo ngazi ya kata hadi wilaya. Tumepokea mafunzo hayo itasaidia vile vikundi vinavyoanzisha miradi yao iweze vile vile na kuajiri watu wengine wa kuwasaidia. Kwa tutakuwa na tija zaidi kwa sababu tutakuwa kikundi kinafaidika na wale walioajiriwa nao wanafaidika, wanapata mapato kutokana na kile kilimo kinachozalisha.
Tutasimamia vikundi kurejesha mikopo kwa kuhakikisha kwamba mara moja tu wanapopata ile mikopo tunafuatilia kujua kwamba wana shida, wana matatizo gani, ili kwamba tuweze kuwasaidia mapema ili waweze kufanya marejesho yao, na tutawasaidia kupata utaalamu zaidi na masoko ya zile bidhaa ambazo watakuwa wanazitengeneza.
Na lingine, changamoto ya urejeshwaji wa mikopo awali, kwamba ile sheria kwa sababu haikuwa na nguvu. Hata hivyo fedha, naweza kusema fedha zile tulikuwa tunatoa kwa kiasi kidogo, kilikuwa kidogo, pengine hata wale wana kikundi ilikuwa fedha haiwatoshelezi, ndio maana hata kwenye marejesho ilikuwa nini, ilikuwa changamoto. Alafu na ile ya nyuma ilikuwa kwamba lazima watu wajiunge. Kwa hiyo ilitokea changamoto, wale walikuwa wanajikusanya tu pamoja ili kupata fedha, lakini wale watu waliokuwa wanakusanyika pamoja walikuwa hawana uamini, hawaaminiani, wengine hawana uadilifu. Kwa hiyo hata ile wanapopata hela walikuwa hawana kitu cha kufanya mapato yake. Wakishapata zile hela walikuwa wanakwenda kugawana mtu mmoja mmoja, alafu wakitegemea kurejesha. Ndio maana hiyo imeleta changamoto ya urejeshwaji wa mikopo. Lakini kwa sasa tunategemea kikundi kipate hela, kisiende kugawana, bali kiwekeze kwenye shughuli rasmi ili sisi tupate tija, tofauti na ilivyokuwa awali.